Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Kalima Story, dadake na Harmonize huyu. Maana yake huyu anavyompenda Harmonize, ni halali kusema ni dadake na Harmonize kwa sababu anamsifia sana Harmonize na ni msanii ambaye anampenda sana. Wasanii wake ambao anawapenda ni Harmonize pamoja na King Kiba, Alikiba. Lakini ukimwambia wasanii wa Wasafi hata mmoja hakuna anayemwelewa. Hata mmoja hakuna anayemwelewa, lakini hao wengine ndo watu wake. Sasa watu wengi wanakuwa wanauliza Harmonize mbona haposti show zake? Na Kalima Story amekuja kulielezea hili swala kwa sababu yeye ndo msemaji wa Konde Gang kwa upande wa pili. Msemaji tunamjuaga ni Mwijaku, lakini pia huyu ni msemaji kwa sababu anajua vitu vingi sana vya Harmonize. Na Harmonize kipindi cha nyuma hapo alikuwa anasherehekea, mwanadada huyu alikuwa anasherehekea siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa Kalima Story na Harmonize kama mposti, maana yake wanafahamiana, wana ushikaji wa kiwango cha juu sana. Ukiona hadi mstar anamposti mtu wa umbea umbea, ujue basi huyo mbea ni mkubwa sana kwa, au ni wa muhimu sana kwa yule mtu. Sasa wanauliza Harmonize ni kwa nini hauposti show zako? Diamond kashapiga show mbili Marekani, lakini zote kaposti zinaonekana. Wewe ulipiga show moja ya kwanza na haukuposti, waliposti watu wa Mbeya ambao walikuwa kwenye shughuli hiyo, kwenye show yako. Na baadaye ukaja ukaposti show ambayo ilikuwa ni ile festival ambayo ilikuwa inafanyika na wasanii wengi tofauti tofauti kutokea Afrika, ndio hiyo ulioposti kwa sababu walikuwa watu ni wengi. Watu wakasema kwamba huenda Harmonize alifika kule Marekani, mambo alipoona kwamba Jakapo akabidi apige chini. Kwa mfano wakasema kwamba ni kama sawa na kipindi kile alipotangaza atakuwa na club tour Tanzania, alikuwa anatembea kwenye club tour nchi sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, na baadaye akawa ameacha, akasema kwamba ameugua, kwa hiyo imebidi asitishe shughuli yake ya kuzunguka kwenye mikoa, kupiga show kwenye club. Wanasema kwamba huenda pia huko Marekani baada ya kugundua watu ni wachache, ikabidi acancel, akabaki kuandaa albamu yake ile ya Arizona, kwa sababu ana albamu nyingine ambayo anaandaa kule Marekani inaitwa Arizona. Kwa hiyo tarehe 30 tumtegemee kurudi nyumbani akiwa atakuwa ameshamaliza kila kitu, lakini kuimba haimbi tena wala apigi show. Sasa Kalima Story akaja kusema kwamba mbona watu mnaulizia sana show za Harmonize sana, kwani mnataka kumtunza? Jamani, Harmonize anafanya show zake za kimya kimya huko nchini Marekani. Sasa kimya kimya watu wanataka waone jamani Kalima Story, kwa hata kama unapokuja kumtetea unakuja na hoja za msingi kwamba mbona watu mnaulizia sana show za Harmonize sana, kwani mnataka kumtunza, mnataka kumpa pesa? Harmonize anafanya show zake kimya kimya kule Marekani, kwa mkae kwa kutulia, msimpande kichwani, muacheni afanye show zake kimya kimya. Wakaja sema kwamba kwani Rayvanny kapotelea wapi? Mbona siku hizi hasikiki kabisa? Kenda wapi? Sema sasa kwa nini atangaze uongo? Anatangaza show. Huyu anaulizia Rayvanny kaenda wapi sasa hivi? Hasikiki. Rayvanny yupo. Rayvanny anachokifanya sasa hivi anafanya promotion ya msanii wake, ile Mac Voice, kwa sababu ana EP yake inaitwa My Voice. Kwa hiyo anajitahidi sana kumpromote aweze kufika mbali msanii wake. That's why asivyo tuone ya matukio mapya. Na yeye pia tulikuwa tunamuongelea sana Rayvanny kwa sababu kipindi cha nyuma Paula akiwa bado yuko Tanzania walikuwa sometimes mara wanaposti popote, anajikuta anarudi mjini anaongelewa sana. Lakini sasa hivi Paula yuko masomoni na yeye huyu yuko peke yake. Anachokifanya sasa hivi ni kufanya tu promotion ya msanii wake yule dogo Mac Voice aweze kufika mbali, amuingizie pesa, kwa sababu sasa hivi Rayvanny hajaanza kupata pesa yoyote kutoka kwa yule kijana zaidi ya kutoa pesa kwenda kushoot video zile ni pesa yake Rayvanny, kumtengeneza kufanya promotion ni pesa yake Rayvanny. Kwa hiyo usipotumia nguvu nyingi unajikuta hata pesa yako hairudi, na pesa hairudi, alafu the same time na msanii hakui. Kwa hiyo anajikuta ameamua sasa hivi kutumia kwanza nguvu yake hii, kwa sababu yeye tayari ashakuwa mtu mkubwa, kumkuza msanii wake aweze kufika viral, alafu mwisho wa siku aanze kuingiza pesa. Hata siku moja akimwachia kwamba nenda akafanya kitu mwenyewe, anaenda anapiga kazi. Kwa sababu kwamba sasa si useme wewe ndo unauliza, kwa kwamba ila utafika mbinguni ukiwa hoi sana. Kalima Story unatambaa kabisa. Kwa kwamba hatuoni nyomi lake au anafanya show kwenye birthday party za watu. Huyu Makonde anaibisha sana nchi yetu. Huyu bora angerudi tu nyumbani. Mwambieni arudi Mtwara akarime na kubangua korosho, maana mziki haumtaki, aache tu. Kwa kwamba Los Angeles California tonight. Mimi sijaelewa Los Angeles ipo California au ni aje? Watu wanavuruga sana, yani anaandika location mpaka watu wanavurugika wenyewe kwamba Los Angeles California tonight.
Hata nishavuruga ni wapi, atakuwa Los Angeles au atakuwa California? Mtajua wenyewe wenyewe, mtajiongeza nyewe huko huko juu ya safari. Huyu ndo Konde Boy Mjeshi, mtake msitake mtampenda. Yani utaipenda kwa chuki, kwa moyo utaipenda. Nasema kwamba yes, Los Angeles ipo California. Sometimes we need to take Google our friends before hatujafanya utafiti. Nasema kwamba kwani unadhani iko wapi California? Ni state ya Los Angeles City ya California. Nadhani utakuwa umeelewa. Hawa ni watu ambao huyu hapa amekuja kumkosoa, alisema kwamba Los Angeles California tonight. Mimi sijaelewa Los Angeles ipo California? Kwa akamjibu yes, ipo California, California. Los Angeles ipo California, ipo katika jimbo la California. Kwa hiyo hajakosea Harmonize kusema vile. Nasema kwamba yani kwa hasira akaamua kupiga marufuku watu kuingia na simu kwenye show, wasije wakarekodi. Kwa hiyo anaenda yeye kama yeye, jeshi la mtu mmoja. Akasema kwamba kwani Ibra naye amesharudi Tanzania, mbona haonekani akizurura naye? Yes, of course Ibra nishawahi kumwona tu mara moja wakiwa na Harmonize, lakini siku zote zile zingine huwa simuoni. Si anajiweka nyuma ya kamera, hataki kuonekana, anajiweka pembeni kabisa, hataki kuonekana, sijui ni nini, kwa sababu anaonekana tu Harmonize peke yake ndo anakuwa anazurura zurura nini, anapiga story na wana vitu kama vile, lakini yeye huyu hatumuoni kabisa Ibra akiwa na Harmonize. Tatizo ni nini? Mimi na wewe hatujui. Sasa kwamba yani kwa hasira akaamua kupiga marufuku watu kuingia na simu. Okay, nimerudia sasa kwamba hapo unajifanya kumsifia alafu kindani ndani unamcheka kifala, ila wewe mwanamke ni mnafiki sana. Kalima Story tushakujua kitambo sana. Sasa kwamba hapo okay, sasa kwamba tunataka kumpa zawadi maana show yake hata hazieleweki anapigia wapi au anapigia ndani. Sasa kwamba Harmonize yuko anavuta watu wana mambo. Sema hii wiki ya mwisho kukaa huko, anarudi Marekani, unapewa wakati anapeweze wakati Kenya yenyewe hujazi kijiji. Anasema rais wa majeshi yote Konde Boy. Anasema kwamba alafu Los Angeles sio Los Angeles, inaitwa Los Angeles sio Los Angeles. Kaandika si. So vita bangi tu huko, hakuna chochote anachokifanya huko, anavuta bangi tu na hakuna anachokifanya. Wanasema wewe sema unamchokonoa tu, hakuna kingine, tushakujua wewe Kalima Story. Sema wewe ni mnafiki kweli, nimekubali. Nani anauliza ama wewe peke yako ndo unauliza? Kila siku anajifanya na post location kwamba anaenda kupiga show sehemu, lakini wala hatuoni ana post, hakuna msanii hapo. Nasema kwamba unaishiwa nguvu aisee. Nasema kwamba show mbovu sana. Nasema kwamba hapa na hatuulizi Rayvanny, atauliza show za Hamududu. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Dropisha comment yako na stop nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.